Imekuwa ni wiki nzito sana kwa raia wengi wa Kitanzania kwa kupoteza ndugu, jamaa na marafiki ambao waliuawa na askari polisi kwa kupigwa risasi kipindi cha maandamano Oktoba 29, watu wakipinga uchaguzi mkuu uliokuwa ukiendelea nchini. Lakini vile vile siku ya tarehe 30 Oktoba pia kulitokea vurugu na watu wengi pia waliuawa, kitu ambacho kimeendelea kuhuzunisha watu wengi sana. Lakini wasanii ni moja ya kundi ambalo limekuwa likilaumiwa sana na wananchi kuona kwamba ni sehemu ya watu ambao wamechochea vurugu zile kutokea, kwa sababu kama wasanii walishindwa kutumia nafasi yao nyingine kama kioo cha jamii, wao waliendelea kuungana na chama tawala kwa kuendelea kukisifia kwamba kinafanya kazi nzuri, ingali mtaani kuna changamoto kibao kama ukosefu wa ajira, lakini vile vile vitu kupanda bei. Ukiangalia pia upinzani ni kama ulikuwa unaonewa, watu kubambikiwa kesi, haki za raia zilikuwa zinapotea, watu kutekwa. So kulikuwa na matukio mengi sana ambao wasanii wangeweza kutumia nafasi yao kama vioo vya jamii, lakini wao walishindwa kufanya hivyo na kuungana na watawala, kitu ambacho ni kama roho zao zinawasuta. Baada ya maafa haya kutokea, wasanii wamejitokeza hadharani, baadhi yao kutoa pole kwa Watanzania. Lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti, ambaye yeye ameenda mbali zaidi, si tu kwamba ametoa pole, lakini vile vile ameomba msamaha kwa Watanzania, ambapo kupitia Insta story yake Alikiba aliandika kwamba poleni ndugu zangu wa Tanzania na ninaomba msamaha kwa kuwakwaza. Lakini Alikiba anaungana na wasanii kama Kusah, ambaye pia Kusah aliandika kitu kizuri sana, akasema pesa mbele utu ukabaki nyuma, hata hamkukumbuka tena walipotutoa. Najua kuwa upande wao tulishindwa, basi tungekaa kimya. Kuandika RIP pekee yake haitoshi, maana walijua tu mtaandika. Acha waumie, acha waongee, wana haki. Walijua hamna siku mtaacha kuwa upande wao, lakini tumeshindwa hata kuwasemea na kuwatetea kisa pesa na nafasi ambazo hatutadumu nazo milele. Moyo wangu unavuja damu kila nikisema nikae kimya, nafsi yangu inauma, ndugu zetu wamekufa kikatili sana. Lakini vile vile msanii Chemical pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba honestly I'm deeply ashamed to call myself musician, yani kwamba kiukweli anajisikia aibu kujiita msanii. Akasema let one a part of this Tanzania entertainment scene today. Ndugu zetu wa Tanzania tumewakosea sana, tafadhali msije mkasahau huu usaliti wala msitusamee. Dear fans, please cancel us, we don't deserve your love, support or even your mercy. Kiukweli wasanii mnatia kichefuchefu, mnawezaje kuwa binafsi na wanafiki kiasi hiki? Shame on you. Chemical alimaliza hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikitengeneza interest kubwa sana kwa watu wakiona kama wasanii walitegemewa sana kuwa mstari wa mbele kukemea kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye jamii, lakini wao waliamua kuungana na watawala. Lakini kwa Alikiba ameamua kuomba msamaha kabisa bila kuficha jambo lolote, tofauti na wasanii wengine kama Diamond, Nandy, sijui Maua Sama na wengine wengi ambao wao wametanguliza kuomba upendo, amani na mshikamano. Mimi ni Sajidi Travis, ciao.